Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nne ya simulizi inaitwa Kamata au Ua. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya magaidi kupiga simu wakihitaji madaktari, Gosugosu pamoja na Agai walijitolea wakijitoa muhanga kujifanya kwamba wao ni madaktari na kuelekea huko Arusha. Wanapewa kazi ya kumfanyia upasuaji mtu mmoja katika paja lake na kuonekana kwamba kulikuwa na kitu ambacho ni flash ilikuwa imefichwa katika paja hilo. Magaidi wanafurahia kweli kweli kuona kwamba walikuwa wamefanikiwa kuipata flash hiyo. Je, ndio tuseme kwamba huyu jamaa ndio Fabrice Kayembe mwenyewe ambaye Matayo Mulumbi alikuwa amesisitiza kwamba aokolewe? Na je, flash hiyo ilikuwa na kitu gani kiasi kwamba magaidi wameamua kuuteka ukumbi mzima wa KICC Arusha kwa ajili ya kuipata? Hii ni sehemu ya nne, tuzidi kusonga mbele ili tuweze kupata majibu ya maswali yote ambayo tunajiuliza. Tunaanzia hapa ndani ya ukumbi wa KICC mara baada ya Bwana Papi Gosugosu kumfanyia upasuaji jamaa huyu. Kuna kitu umekigusa au? Alikuwa anauliza pale jamaa yule kwa lugha ya Kiswahili. Kuna kitu ndio nimekigusa hapa, alikuwa anajibu vile Papi Gosugosu. Kitoe. Mkuu wa magaidi aliwageukia wenzake na huku alikuwa anazungumza kwa Kiarabu. Walionekana walikuwa wanafurahia kweli kweli jambo. Gosugosu alivuta kile kitu ambacho alikuwa amegusa. Ni kweli kabisa ilikuwa ni nailoni ngumu ambayo ilikuwa imefungwa kiustadi kweli kweli. Ndani yake kulionekana kulikuwa na kitu kigumu pia. Kwa kasi ya ajabu mkuu wa magaidi akainyakua ile nailoni, akaifuta damu. Alipongezana na wenzake na huku alikuwa anazungumza Kiarabu. Gosugosu, sisi tunaendelea kufuatilia mazungumzo yao na wanafurahia sana kwamba wamekipata kitu ambacho walikuwa wanatafuta. Ni kitu gani ambacho wamekipata? Ruby alikuwa anauliza vile swali kupitia kile kifaa cha mawasiliano ambacho walikuwa wamevaa wote. Papi Gosugosu alikohoa mara mbili kuwapatia ishara kwamba alikuwa hawezi kuzungumza kwa muda ule. Na hilo ni ile ilichano na ndani yake kulikuwa na diski mweko maarufu kama flash disk. Yule kiongozi alitoa maelekezo na gaidi mmoja akafika haraka pale akiwa na kompyuta. Alipewa ile flash na kisha kuichomeka kwenye kompyuta yake. Kuna kitu gani huko ndani ya flash? Mkuu wao alikuwa anauliza pale swali. Alikuwa anaonekana kuwa na shauku kubwa kweli kweli kutaka kujua kile ambacho kiko ndani ya ile flash kilikuwa ni kitu gani. Mara baada ya muda akazungumza. Kuna maelekezo jinsi ya kulipata sanduku jeusi, alizungumza vile gaidi yule ambaye alikuwa anapekua taarifa kutoka kwenye ile flash. Kiongozi wa magaidi akainamia kompyuta kusudi aweze kusoma yeye mwenyewe kile ambacho kilikuwa ndani. Mara baada ya kuridhika sasa, alichukua redio ndogo ambayo alikuwa anatumia kwa mawasiliano, aliwasha na kisha alianza kuwasiliana na mtu mwingine. Mungu ni mkubwa sana, tumepata kile ambacho tulikuwa tunatafuta. Tayari tumepata maelekezo ya mahali sanduku jeusi lilipo. Alikuwa anazungumza vile mkuu wa magaidi kwa lugha ya Kiarabu. Alikuwa anamueleza mtu ambaye alikuwa anazungumza naye kwenye simu mahali ambako liko sanduku jeusi. Mara baada ya kumaliza kutoa maelekezo, huku furaha isiyo na kifani ikitawala usoni mwake, aliwageukia akina Papi Gosugosu na kisha kuzungumza. Ashonwe haraka sana huyu mtu jeraha lake na muhakikisha kwamba anakuwa katika hali nzuri, kwa sababu bado tunamhitaji sana. Alikuwa anazungumza vile kiongozi huyu wa magaidi na kisha kutoka. Ndani ya kile chumba walibaki magaidi wawili wakiwa na bunduki ili kusudi kuhakikisha akina Gosugosu wanamalizia kazi ambayo alikuwa amepewa. Maongezi yote ya kiongozi wa magaidi waliokuwa wameteka ukumbi huu wa KICC yalikuwa yanasikilizwa kule SNSA Dar es Salaam pamoja na hapa Arusha pia kupitia vifaa vya mawasiliano ambavyo walikuwa navyo akina Papi Gosugosu pamoja na Agai. SNSA walitumia programu maalum ambayo ilikuwa nafanya tafsiri ya mazungumzo yale ya magaidi iweze kuja kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo waliweza kujua vizuri kabisa kila kitu ambacho walikuwa wanazungumza wale magaidi kule, ijapokuwa walikuwa wanazungumza Kiarabu. Wanazungumzia kuhusu sanduku jeusi. Ni kitu gani hicho? Ruby alikuwa anauliza vile swali.
Hatuwezi kujua ni kitu gani hicho mpaka pale tutakapokuwa tumelipata hilo sanduku ambalo wanazungumzia, ndio tuweze kujua mna kitu gani ndani. Maadam tumesikia vizuri kabisa maelekezo ambayo yametolewa, basi tunatakiwa kuwahi kabla hawajafika wao. Tuchukue hilo sanduku alafu tuweke mtego ili kusudi watakapofika tu wale ambao wametumwa kwenda kulichukua sanduku hilo, ndipo tuwatie sasa mikononi mwetu. Hao ndio watakaotupeleka mahali waliko wenzao na waliko watoto ambao wametekwa. Alikuwa anazungumza vile Maureen Kiaso. Bila kupoteza muda, ni kweli kabisa zile taarifa za kijiografia walizokuwa wamezipata kutokea kwa magaidi zilifanywa kazi na SNSA. Waligundua kwamba mahali ambapo palikuwa pametajwa ilikuwa ni sehemu iliyoko nje kidogo ya jiji la Arusha. SNSA ya kule Arusha walipewa maelekezo ya kufika mahali hapo haraka sana kabla ya magaidi hawajafika na kuona kilichomo humo kwenye sanduku kilikuwa ni kitu gani. Makachero 6 kutoka SNSA ya Arusha wakiwa wamejihami kwelikweli kwa silaha wakaingia katika magari mawili na kisha kuanza safari kuelekea mahali ambako walikuwa wameelekezwa na makao makuu. Na huku ndani ya ukumbi wa KICC, Papi Gosugosu pamoja na Agai walikuwa wanaendelea tu na zoezi la kumshona yule jamaa waliokuwa wamempasua kwenye paja. Hali yake kusema kweli kabisa haikuwa ni nzuri kutokana na kupoteza damu nyingi. Na wakati zoezi hilo likiwa linaendelea, nyuma yao walikuwa wamesimamiwa na magaidi wawili waliokuwa na silaha nzito. Walikuwa wanazungumza kwa Kiarabu tu. Papi Gosugosu alikohoa mara tatu kama ishara ya kutaka kuzungumza na SNSA. Ruby kutoka ofisi ya SNSA Dar es Salaam akazungumza. Gosugosu, ile fresh iliyotolewa katika paja la huyo mtu mliomfanyia upasuaji ilikuwa na maelekezo ya mahali ambapo aliko sanduku jeusi. Tumefuatilia maelekezo hayo na kugundua kwamba ni nje ya jiji hilo la Arusha. Tunaamini kabisa kwamba ndani ya hilo sanduku jeusi kuna kitu muhimu sana ambacho magaidi wanakitafuta. Na tayari makachero kutokea SNSA ya hapo Arusha wamekwenda huko kuwahi kabla watu wanaotumwa na magaidi hawajafika. Tukifanikiwa kuwakamata hao watu, basi itakuwa ni hatua kubwa sana ya kuwajua viongozi wao ni akina nani na mahali waliko watoto ni wapi pia. Msijali kabisa Gosugosu, mko salama kabisa na tutahakikisha tunawaondoa ndani ya ukumbi mkiwa salama pia. Kwa sasa bado tunawahitaji sana muendelee kuwemo ndani ya hilo jengo. Je, kuna kitu chochote ambacho mmekipata kuhusu Fabrice Kayembe? Ruby alikuwa anazungumza vile na mwisho akamalizia na swali. Wakati SNSA wakiendelea kuifuatilia drone ya pili ambayo hiyo sasa ilikuwa imeelekezwa mahali ambapo liko sanduku jeusi, Ruby alitumia nafasi hiyo kuwasiliana na Jenerali Pius Mawingu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halo Ruby, vipi, kuna taarifa zozote mmezipata mpaka sasa huko? Rais alikuwa anauliza pale swali. Ndio, tumezipata Mheshimiwa Rais. Alizungumza pale Ruby na kisha akamwelezea Mheshimiwa Rais kile ambacho walikuwa wamepata. Hongera sana Ruby, hatua hii mliofikia kusema kweli kabisa ni kubwa mno. Huyo mtu ambaye alikuwa na hiyo fresh ni nani? Hawajamtambua kina Gosugosu? Alikuwa anauliza pale Mheshimiwa Rais. Hapana Mheshimiwa Rais, hawajaweza kabisa kumtambua. Ni wazi kabisa kwamba lengo la magaidi kuwataka madaktari halikuwa ni kuwahudumia majeruhi, bali ilikuwa ni kumpasua huyo mtu ambaye walikuwa anataka kutoa hiyo fresh. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Basi sawa Ruby, hakuna shida. Endeleeni na mipango yenu, mtanijulisha kila kitu ambacho mtakuwa mmekipata. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais. SNSA Dar es Salaam walielekeza macho yao yote katika runinga ambayo ilikuwa inaonyesha picha kutoka kwenye droni ikionyesha mahali ambako ndiko kulikuwa na hilo sanduku jeusi. Ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa nje kabisa ya jiji la Arusha na kulionekana kama jangwa kabisa. Hakukuwa na miti zaidi ya vichaka vya miba tu. Kulionekana nyumba moja ya tembe ambayo ilikuwa na nyufa nyingi kwelikweli pamoja na majani yaliyoota kuizunguka nyumba hiyo. Pembeni yake kidogo kulikuwa na zizi la mifugo, lakini ile ilionekana kuukuu kabisa na muda mrefu hakukuwa na mifugo ambayo ilikuwa nafugwa ndani ya zizi hilo. Wakati SNSA wakizipata picha za mahali hapo ambapo kulikuwa na sanduku jeusi ndani ya ukumbi wa KICC, Papi Gosugosu pamoja na Agai walikuwa na karibia kumaliza kushona sehemu ambayo alikuwa ameipasua. Yule jamaa waliyempasua alikuwa anagugumia tu kwa maumivu muda wote, na huku alikuwa anazungumza lugha ya Kifaransa akisisitiza kwamba arejeshewe flash yake. Gosugosu alitamani kuzungumza naye huyu jamaa, lakini sasa wale magaidi waliokuwa wanalinda humu ndani walikuwa makini kweli kweli. Sasa Hii ni nafasi ambayo hatupaswi kabisa kuipoteza hata kidogo. Hawa magaidi wawili najua kabisa kwamba hawataweza kutushinda. Lazima tuwadhibiti haraka sana kabla wenzao hawajarejea tena humu. Nataka kumjua huyo mtu ni nani, na anaonekana kwamba ana siri kubwa sana huyo. Alikuwa anawaza vile tu Papi Gosugosu akainua kichwa chake na kumtazama Agai. Macho yao yalipogongana, Agai akaelewa kabisa kile ambacho Gosugosu alikuwa anataka wafanye. Mmoja kati ya magaidi alipoona Agai pamoja na Gosugosu anatazamana, alihisi kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, akawasogelea. Kuna kitu gani hapa mbona hapa? Kabla hata hajamaliza kuzungumza kitu huyo gaidi kile ambacho alikuwa anataka azungumze, mkono wa Papi Gosugosu uliinuliwa kwa kasi ya umeme na kuzamisha mkasi katika koo lake mara tatu. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla mno. Damu zikaruka. Kwa mikono iliyokuwa na nguvu akakikamata kichwa cha ule gaidi na kisha kuivunja kabisa shingo. Kwa utaratibu na ustadi mkubwa kabisa akamlaza chini ule gaidi. Wakati akiwa anamlaza chini huyu gaidi, Agai naye alikuwa ameshamaliza kazi ya kumkata pumzi ule gaidi wa pili. Kilikuwa ni kitendo cha haraka mno kusema kweli ambacho wale magaidi hawakuwa kabisa wamekitegemea. Hawakujua kabisa kama madaktari wale walikuwa ni watu hatari kama hivi. Upesi upesi wakazichukua zile silaha za wale magaidi, walitulia mle ndani kwa sekunde chache. Wakamakinika zaidi kusikiliza kama kuna watu nje ya kile chumba. Kimya kilikuwa kimetawala tu, hakukusikika hatua zozote za mtu kutokea nje. Gosugosu alimfuata yule jamaa ambaye alikuwa amempasua paja. Hakuwa na nguvu kabisa jamaa huyo. Alikuwa amefumba macho tu kutokana na kwamba alikuwa amepoteza damu nyingi sana kwenye kile kidonda. Akamtikisa na kisha akamsemesha kwa lugha ya Kifaransa. Wewe ni nani? Niambie tafadhali, tupo hapa kwa ajili ya kuwaokoa nyinyi. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Yule jamaa alifumbua jicho la kulia, jicho la kushoto lilikuwa limevimba kweli kweli, halikuweza kabisa kufunguka kutokana na kipigo ambacho alikuwa amepokea. Wewe ni nani? Gosugosu alikuwa anazidi kuuliza vile maswali na huku alikuwa anamchungulia. Jamaa akajitikisa kidogo na huku alikuwa anaonekana kama alikuwa anatafuta maneno ya kuzungumza. Fa fa fa. Alikuwa anataka azungumze jambo lakini jamaa huyu akanyamaza. Alikuwa anaonekana kabisa pumzi zake zilikuwa hazina kabisa ushirikiano. Alikohoa kidogo na kisha alizungumza. Fabrice Kayembe. Hatimaye sasa jamaa huyu alizungumza kwamba yeye alikuwa ni Fabrice Kayembe kwa sauti ya chini kweli kweli. Rudia tena, unasema kwamba unaitwa nani? Gosugosu aliuliza vile swali. Fabrice Kayembe, alitamka vile yule jamaa. Gosugosu akalazimika kumtazama mara mbili kama kweli alikuwa ni yeye. Sura ya Fabrice Kayembe ambayo alikuwa ameiona katika picha, alafu akilinganisha na sura ya huyu mtu ambaye alikuwa mbele yake, zilikuwa na utofauti mkubwa. Alikuwa ameumizwa kweli kweli jamaa huyu. SNSA, vipi mnanipata? Gosugosu aliuliza vile kupitia kile kifaa cha mawasiliano. Ndio, tunakupata vizuri kabisa Gosugosu. Tumesikia purukushani hapo, ni kitu gani ambacho kimetokea? Ruby alikuwa anauliza pale swali. Mambo yameiva kabisa huko jamani. Tumeamua kuchukua hatua tayari, tumewaua magaidi wawili waliobaki kutulinda sisi ndani ya kichumba. Ni nafasi pekee ambayo tumeipata, tumeitumia ipasavyo kabisa. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Asante sana jamani kwa kazi nzuri mliofanya. Hatukuwa tumetegemea kabisa kama ingekuwa ni mapema namna kama hii. Na kwa kuwa mambo yameshaanza humo ndani, basi tunapaswa kuanza mikakati ya kutuma vikosi kuingia humo ndani. Tunamjulisha Mheshimiwa Rais ili kusudi aweze kuwajulisha viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Gosugosu, ili kusudi vikosi viweze kuingia ndani. Tunawategemea sana nyinyi kutupatia taarifa namna magaidi walivyojipanga. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Sawa, hakuna shida kabisa, tutafanya hivyo Ruby. Lakini sasa kuna kitu kingine ambacho nataka niwajulishe hapa. Mtu ambaye tumempasua paja na kutoa frashi kwenye paja lake, kumbe ndio Fabrice Kayembe mwenyewe. Unasemaje Gosugosu, ndio Fabrice Kayembe? Umejuaje kama ni yeye? Ruby alikuwa anauliza pale swali. Nimemuuliza swali aniambie yeye ni nani. Akasema kwamba yeye anaitwa Fabrice Kayembe. Mungu wangu. Ruby alizungumza vile kwa mshangao mkubwa kweli kweli uliokuwa umempata moyoni.
Ruby, ile taarifa kuhusu Fabrice Kayembe kwamba ni muhimu sana kwa magaidi ni ya kweli kabisa. Inaonyesha magaidi walimtesa sana huyu jamaa. Wakafahamu kuhusu uwepo wa ile flash katika paja lake. Ndipo sasa walipomwomba Rais Pius atume madaktari kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza kwa mateka. Lakini lengo kubwa lilikuwa ni kumpasua Fabrice Kayembe ili kusudi waipate flash na sio mateka kama ambavyo huyo mkuu wa magaidi alikuwa amezungumza. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Sawa, sasa Gosugosu, hakikisheni mnamlinda Fabrice kwa namna yote ile. Msikubali kabisa kauawa na magaidi kutokana na umuhimu wake. Wakati huo huo pia tunasubiria taarifa kutokea kwenu ili kusudi mtueleze namna vikosi vitakavyoweza kuingia ndani. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Gosugosu akazungumza na Agai, wakakubaliana Agai aendelee kuangalia usalama katika eneo hilo ambalo alikuwa amedhibiti, na huku yeye akiendelea kumhoji Fabrice Kayembe. Fabrice, vipi, unanisikia? Gosugosu alikuwa anauliza vile. Nakusikia, Fabrice alijibu vile kwa sauti dhaifu, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa katika maumivu makali mno. Nahitaji kuthibitisha kama kweli wewe ndio Fabrice Kayembe. Nitakuuliza maswali machache, nataka kujua unafanya kazi gani. Gosugosu alikuwa anauliza vile maswali. Mimi ni profesa katika chuo kikuu cha sayansi cha Paris, Ufaransa. Alikuwa anajibu vile bwana Fabrice. Alikuwa anajibu vile bwana Fabrice Kayembe kwa sauti dhaifu. Unafahamu hapa uko wapi? Niko Tanzania kwa ajili ya mkutano wa Afrika asili yetu. Fabrice alikuwa anajibu vile kwa tabu mno. Hakuwa na nguvu kabisa kusema kweli. Alikuwa anashindwa kabisa hata kufumbua macho yake. Fabrice. Fabrice. Gosugosu alikuwa anaita vile mfululizo, lakini Fabrice hakuitika. SNSA, mnanisikia? Hali ya Fabrice kusema kweli kabisa sio nzuri. Amepoteza damu nyingi sana na hatupaswi kabisa kumpoteza mtu muhimu sana kama huyu. Tunahitaji kumtoa humo ndani akiwa mzima kabisa. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu, na huku alikuwa na hema kwa kasi kweli kweli. Gosugosu, sisi huko tayari tumeshazungumza na Mheshimiwa Rais. Vikosi viko tayari, tunasubiria mwongozo kutokea kwenu tu basi. Tunahitaji kujua kuna magaidi wangapi na namna ambavyo wamekaa. Unaweza kufanya kitu please Gosugosu? Ruby alikuwa anazungumza vile kwa makini kweli kweli. Sawa basi, ngoja kwanza tuone kitu gani ambacho tunaweza kufanya na kisha nitakujulisha. Gosugosu alikuwa anajibu vile. Magari mawili kutoka SNSA ya hapa Arusha yaliwasili mahali ambako maelekezo yalionyesha ndio kulikuwa na sanduku jeusi. Kama ilivyokuwa inaonekana kupitia drone, mahali pale ni kwamba palionekana hapajakaliwa na watu kwa muda mrefu. Walisimamisha magari katika vichaka vya miba umbali wa mita kadhaa kabla ya kuifikia ile nyumba. Kwa kutumia kioo nambari maarufu kama darubini, waliichunguza kiustadi kabisa nyumba ile. Makachero wanne walitoka ndani ya kile kichaka upesi upesi na kuelekea katika ile nyumba wakiwa katika tahadhari kubwa. Walipoikaribia walihisi harufu kali kweli kweli ya uozo wa kitu. Walikuwa wanazidi kuisogelea zaidi. Walipoifikia harufu ile ikawa kali zaidi. Nzi walikuwa wanaonekana wakitoka na kuingia kupitia matobo ya ile nyumba. Mlango dhaifu ulioliwa na mchwa ukasukumwa, ukafunguka bila tabu yoyote. Wakaingia mpaka ndani kabisa ambako walipokelewa na nzi wengi kweli kweli. Bila kujali harufu ya nzi, wakaanza kutafuta kile ambacho kilikuwa kimewapeleka mahali pale, yani sanduku jeusi. Sebuleni katika nyumba hiyo hakukuwa na kitu chochote kile. Oscar ambaye alikuwa ametangulia mbele akalisogeza pazia kuukuu. Wakaingia chumbani ambako nzi walikuwa ni wengi kwelikweli kuliko kule ambako alikuwa ametoka. Japo kulikuwa na matobo mengi yaliyopenyeza mwanga kuingia ndani, lakini ikawa lazima kuwasha tochi na kumulika kutokana na giza ambalo lilikuwemo. Hamaki ikawashika. Walishuhudia mwili wa mtu alikuwa amelala katika kitanda cha kamba. Mwili huo ulikuwa umeharibika vibaya mno, haukuweza kabisa hata kutambulika. Nzi walikuwa wanapita kila tundu la mwili huo. Kwa hakika walifurahia kweli kweli chakula hicho hawa nzi. Pembeni ya kitanda kulikuwa na mkoba mdogo mweusi. Waliufungua mkoba, wakakuta kulikuwa na nyaraka za kusafiria. Kulikuwa na pakiti 8 za biskuti, kulikuwa na pakiti 2 za sigara, lakini pia kulikuwa na kiberiti kimoja pamoja na chupa ya maji ya kunywa. Ghafla wakasikia kama kuna kitu kilikuwa kinajivuta chini ya kitanda.
Wakarejea nyuma nukta chache, wakamulika tochi, wakakutana na joka kubwa kweli kweli ambalo hili lilikuwa linajikunjua huko chini ya kitanda. Hawakuwa na muda wa kulisubiria joka hilo mpaka lijikunjue. Kwa kutumia bunduki ambayo ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti, wakalimiminia risasi joka hilo, wakalisambaratisha kabisa kichwa chake. Kazi ikazidi kuendelea. Wakakisogeza kitanda na kisha kuliondoa lile joka. Chini yake wakaliona shimo ambalo ndani yake kulikuwa na sanduku dogo jeusi. Wakalitoa sanduku na kisha wakawajulisha SNSA kwamba walikuwa wamekipata kile kisanduku cheusi. Waliondoka na kisha kurejea katika magari yao, wakakihifadhi kile kisanduku na kisha wakarejea kujificha karibia na ile nyumba, wakiwasubiria tu magaidi watakaotumwa kwenda kuchukua lile sanduku ili kusudi wawakamate. Gosugosu, tayari makachero wa SNSA wameshakipata kisanduku cheusi. Sasa tunawasubiria nyinyi tu mtupatie taarifa ili kusudi tuweze kutuma vikosi hapo. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Gosugosu pamoja na Agai waliwavua vitambaa wale magaidi ambao walikuwa wamewaua mle chumbani, wakazifunika nyuso zao kama ambavyo walikuwa wamefanya magaidi. Wakavaa pia zile fulana zao za mabomu. Sasa na sisi tunaonekana kama wao tu, licha kwamba vitambaa hivi vimeloa na damu. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu ambaye alikuwa anakiweka sawa kivazi cha kigaidi. Gosugosu, hatuwezi kabisa kutoka wote humo ndani. Mimi nakwenda kwanza kufanya uchunguzi, wewe utaendelea kumlinda Fabrice hapa. Alikuwa anazungumza vile Agai. Una uhakika kweli Agai? Ndio Gosugosu. Fabrice ni mtu muhimu sana kwetu, kwa hivyo lazima tumlinde kwa namna yoyote ile. Alikuwa anazungumza vile Agai. Sawa, basi nakutakia kila la heri. Alizungumza vile Papi Gosugosu. Agai ni kweli kabisa alifungua mlango na kisha alitoka. Hakukuwa na mtu yoyote karibia na kile chumba. Akiwa amerandana kabisa kimavazi na magaidi, alitembea kwa tahadhari kubwa kabisa huko nje. Jengo lote lilikuwa kimya kabisa, na kwa mbali aliweza kusikia sauti za magaidi walikuwa wanazungumza. Alivipita vyumba kadhaa na kisha alikutana na vidato vya ngazi. Ukutani kulikuwa na kibao ambacho kilikuwa kinamuonyesha kwamba alikuwa ghorofa ya 5. Gosugosu, tuko ghorofa ya 5. Naendelea kupanda juu zaidi. Alikuwa anazungumza pale Agai na huku alikuwa anapanda ghorofa ya 6. Kwa mbali naona magaidi wawili wakiwa nje ya chumba katika ghorofa ya 6. Naelekea ghorofa ya 7. Alikuwa anazungumza pale Agai na huku alikuwa anapanda ngazi juu zaidi. Hakukutana na gaidi yoyote yule njiani. Ghorofa ya 7 naona kupo kimya kabisa Gosugosu. Sioni gaidi yoyote yule huko. Alikuwa anazungumza pale Agai na huku alikuwa anapanda vidato vya ngazi haraka haraka kuelekea ghorofa ya 8. Pindi alipotokea katika ghorofa ya 8 ambayo ndio ya mwisho kabisa, alikutana na gaidi mmoja akiwa anatokea katika sehemu ya juu kabisa ya jengo. Alipomuona Agai alikuwa amevaa nguo iliyokuwa imechafuka damu, alisimama akamsemesha Agai kwa lugha ya Kiarabu. Agai hakuwa anajua kabisa kuzungumza Kiarabu. Akajifanya alikuwa anakohoa mfululizo na kisha alipiga kifua ishara ya kwamba hawezi kuzungumza. Ni kwamba eti alikuwa anaumwa kifua. Huku akiwa anakohoa akafuata njia ambayo alikuwa anatokea yule gaidi ambaye bado alisimama akiwa na mshangao tu. Gosugosu, kuna tatizo hapa. Nimekutana na gaidi mmoja ambaye ameonyesha wasiwasi juu yangu mimi. Naelekea juu kabisa kwenye paa. Alikuwa anazungumza pale Agai na kisha alipanda ngazi kuingia katika chumba ambacho kilikuwa na mlango wa kutokea sehemu ya paa. Alichungulia na kisha aliwaona magaidi watatu. Wawili walikuwa na bunduki za udunguaji na mmoja alikuwa amebeba kombora la RPG. Huku juu Gosugosu naona kuna magaidi watatu. Alizungumza pale Agai. Unaweza kufanya chochote Agai? Gosugosu aliuliza pale swali, lakini kabla ya kujibu swali la Gosugosu, Agai akasikia hatua za mtu alikuwa anapanda ngazi kuelekea kule juu ambako alikuwepo yeye. Mlango ukafunguliwa. Alikuwa ni yule gaidi ambaye alikuwa amepishana naye dakika chache zilizopita, ambaye aliamua kurejea juu kumfuata Agai. Agai alikaa chini na kisha kujifanya kama alikuwa amezidiwa, akaanza kukohoa mfululizo. Yule gaidi alimfuata na kisha kumsemesha Kiarabu. Lengo lilikuwa ni kutaka kujua na kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua, lakini kufumba na kufumbua, Agai akaruka kama kima na kisha kumtandika kichwa kizito kweli kweli. Lakini kabla gaidi huyu hajakaa sawa mara baada ya kupigwa kichwa, alipigwa ngumi nyingine mbili mfululizo na kujibanza ukutani.
Agai akamkaba kabari matata kweli kweli. Gaidi akapaparika kweli kweli kujinasua katika kabali hilo. Lakini mikono yake Agai ilikuwa na nguvu kweli kweli na migumu mithili ya chuma. Taratibu gaidi akaanza kupoteza pumzi na kufa kimya kimya. Agai akamvuta mpaka katika chumba ambacho kilikuwa na mipira na vifaa vya kuzimia moto. Akavua mavazi ambayo alikuwa amevaa yaliyokuwa yamechafuka damu. Akavaa mavazi mengine yale ya gaidi ambaye ndio alikuwa amemuua. Gosugosu, nimefanikiwa kumuondoa gaidi mmoja, alikuwa anazungumza pale Agai. Kazi nzuri sana Agai. Je, wanaweza kuwaondoa hao wengine watatu waliobaki ili kusudi tudhibiti sehemu ya juu yote? Gosugosu alikuwa anauliza pale swali. Agai alitoka kwenye kile chumba. Alipanda ngazi zaidi za kutokea upande wa juu. Alipiga mbinja na kuwafanyia ishara wale magaidi kwamba walikuwa wanahitajika wawili. Waliamini kabisa kwamba Agai alikuwa ni mwenzao kutokana na mavazi ambayo alikuwa amevaa. Wakamwacha mmoja kule juu ambaye alikuwa na bunduki kubwa ya udunguaji na kisha walimfuata Agai. Walishuka ngazi haraka haraka na huku walikuwa wanazungumza. Lakini ghafla bila kutegemea akajitokeza Agai, na huku alikuwa na shoka lililokuwa na rangi nyekundu mkononi, na kwa nguvu na kasi kubwa shoka likatoa katika kichwa cha gaidi mmoja ambaye alikuwa ametangulia mbele. Mwenzake ambaye alikuwepo nyuma kabonyea chini kukwepa shoka lile. Lakini kabla hajainuka Agai akachomoa kisu kikali ambacho alikuwa amekifutika kiunoni, na kwa kasi ya ajabu mkono wake wa kulia ukatoa katika shingo ya huyu gaidi, ikabaki na ning'inia tu. Haraka haraka aliwavuta wote na kisha kuwaficha katika chumba ambacho alikuwa amemficha yule gaidi wa mwanzo. Gosugosu, nimefanikiwa kuondoa magaidi wawili, bado mmoja kule juu, alikuwa anazungumza pale Agai. Sawa, basi maliza wote upande huo wa juu ili kusudi watu wetu watumie upande huo kuingia ndani ya ukumbi, alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Agai akajitokeza tena upande wa juu. Alipiga mbinja na kumuita yule jamaa mmoja aliyekuwa amebakia. Jamaa alitembea haraka haraka kuelekea ndani, na mara tu alipoingia ndani ya kile chumba ambacho kilikuwa na ngazi za kushukia chini, Agai akamvuta kwake, akamgeuza kwa haraka na kisha kupitisha kisu kikali kwenye shingo yake huyo gaidi. Gaidi alianguka chini na huku damu zake zilikuwa zinamwagika kama bomba. SNSA, upande wa juu tayari nimeshamaliza kazi. Hakuna gaidi yoyote katika upande wa huko juu. Sawa, kazi nzuri sana Agai. Sasa tunatakiwa kumtoa Fabrice Kayembe humo ndani na kumpeleka katika paa la juu kwa ajili ya kumuondoa kwa haraka sana mahali hapo, alikuwa anazungumza pale Gosugosu. Niliona kulikuwa na magaidi wawili nje ya chumba kimoja ghorofa ya 6. Hatuwezi kumpitisha Fabrice hapo bila kuonekana. Kwa hivyo natakiwa kuondoa kwanza wale magaidi wawili pale kwenye kile chumba, alikuwa anazungumza pale Agai. Una uhakika kweli wanaweza kufanikiwa Agai? Gosugosu alikuwa anauliza pale swali. Nitaweza ndio Gosugosu. Ni lazima nifike hapo ili kusudi niweze kujua kuna kitu gani ndani ya hicho chumba na ili kusudi niwaondoe hao magaidi, alikuwa anazungumza pale Agai kwa msisitizo, na huku alikuwa anachukua bunduki ya udunguaji ya mmoja kati ya wale magaidi ambao alikuwa amewaua, ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Alishuka ngazi na kisha kuelekea ghorofa ya 6. Alichungulia na kisha kuwaona wale magaidi wawili wakiwa bado tu wamesimama nje ya kile chumba kimoja. Kwa kutumia bunduki ya udunguaji akamlenga wa kwanza, akaachia bunduki yake na kuanguka chini. Mwenzake alishtuka kweli kweli kuona kwamba mwenzake alikuwa ameanguka. Aliposema ageuke kushangaa, naye akajikuta alikuwa anafumuliwa kichwa kwa risasi na kwenda chini mithili ya kiroba cha nazi. Agai akatoka sehemu ambayo alikuwa amejificha. Alitembea kwa kasi kuelekea katika kile chumba ambacho walikuwa wamesimama wale magaidi wawili. Kishindo cha mwanguko wa wale magaidi wawili kikazua taharuki kwa wale ambao walikuwa wamebaki ndani ya chumba. Mlango ulifunguliwa. Alitoka gaidi mmoja kuchungulia kuna kitu gani nje. Kidole cha Agai kilikuwa chepesi kweli kweli kwenye silaha. Akaizinga bunduki kwa ufundi mkubwa kweli kweli. Risasi ikatoka na kisha kwenda kutua kichwani kwa gaidi na kisha kaanguka katikati ya mlango. Agai akasogea karibu na kile chumba. Alichungulia ndani, pengine kulikuwa na mtu mwingine alikuwa amebakia. Kulikuwa tupu kabisa. Walikuwa ni watu watatu tu, kumbe hakukuwa na mtu mwingine. Aliwavuta kwa ndani wale magaidi wote watatu ambao alikuwa amewamaliza, kitendo kilichopelekea kutambua kwamba mmoja kati ya wale ambao alikuwa amewaua ndio alikuwa ni mkuu wa kikosi cha magaidi. Gosugosu, unanisikia?
Nimefanikiwa kuondoa wale magaidi wawili pamoja na mkuu wao ambaye alikuwa anatusimamia wakati tunampasua Fabrice Kayembe. Agai alikuwa anazungumza vile kupitia kifaa cha mawasiliano. Agai, unajua kabisa kwamba huu sio wakati wa mzaha. Gosugosu alikuwa anazungumza vile akiwa haamini kabisa kile ambacho Agai alikuwa amezungumza. Nasema ukweli kabisa Gosugosu, nimewamaliza wale jamaa wawili pamoja na kiongozi wao pia. Alikuwa anazungumza vile Agai na kisha alitoa tabasamu. Akiwa humo chumbani akaona kulikuwa na meza ilikuwa na vitu vingi. Agai alikwenda mezani ambako kulikuwa na kompyuta mbili, zote zilikuwa zinaonyesha picha kutoka kwenye kamera mbalimbali ambazo hizi zilikuwamo ndani ya hilo jengo. Gosugosu naona kwamba kuna kompyuta mbili humo ndani ya hiki chumba, zote zinaonyesha picha kutoka kwenye kamera mbalimbali ambazo ziko ndani ya hili jengo. Alikuwa anazungumza vile Agai. Sawa, basi mimi namtoa Fabrice Kayembe humo ndani na kumpandisha juu. SNSA, mnanisikia? Huu ni wakati wa kutuma vikosi kwa sababu tayari tunadhibiti eneo lote na juu. Vile vile tunaweza kutazama kamera zote za ukumbi. Agai, mpekue huyo mkubwa wao ili kusudi tupate ile flash ambayo aliichukua kutoka kwa Fabrice Kayembe. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu na kisha akambeba Fabrice Kayembe na kumweka begani, akausogelea mlango. Akaufungua mlango kwa makini mkubwa kweli kweli. Alianza kupanda vidato vya ngazi kuelekea juu na huku alikuwa na bunduki mkononi. Njiani wakati anapanda ngazi kuelekea kwenye paa, alikutana na damu ambayo ilikuwa imetapakaa chini. Alitabasamu tu na kisha aliendelea tu na safari na huku alikuwa anajisemea, nashukuru sana tumepata nguvu mpya katika timu yetu. Huyu Agai Sempa inaonyesha wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye anatufaa sana. Nimependa sana namna vile ambavyo anapambana. Alikuwa anawaza vile tu Papi Gosugosu mwenyewe. Sasa Agai, tunahitaji kuzirudisha kamera zote katika mfumo wetu ili kusudi tuweze kuona kila kitu ambacho kinaendelea humo ndani. Hii itawapatia urahisi vikosi vya makomando wetu wanaokuja kuwakomboa mateka. Nitakupatia maelekezo ya namna gani ya kufanya. Robi alikuwa anazungumza vile akamwambia Agai, akaanza kumpatia maelekezo namna ya kufanya ili kusudi mfumo wa usalama wa jengo hilo urudishwe katika hali yake ya kawaida na kuwapatia SNSA fursa ya kufuatilia kamera zote ili kusudi kujua kinachoendelea ndani ya jengo hilo kilikuwa ni kitu gani. Tukielekea sasa upande wa pili, gari aina ya Land Cruiser ambalo hili hutumiwa kwa shughuli za utalii lilikuwa linaonekana kupitia drone ya SNSA likielekea katika nyumba ambayo lilikuwa limehifadhiwa sanduku jeusi. Taarifa ziliwafikia makachero wa SNSA ambao walikuwa wamejificha karibu na ile nyumba ili kusudi wapate kujiandaa, kwa sababu kuna gari lilikuwa linaonekana linaelekea pale. Gari hilo likaegeshwa mita kadhaa kutoka kwenye ile nyumba. Walishuka watu wanne. Wawili walikuwa wamejifunika mashuka mekundu ambayo hupenda kutumiwa sana na kabila la Masai. Ndani ya mashuka hayo walikuwa wameficha bunduki nzito. Wakaizunguka nyumba nukta mpaka nukta wakikagua. Walionekana walikuwa wanajadiliana jambo mara baada ya kuona alama za viatu. Waliendelea tu kukagua alama za viatu na mwisho wa siku wakaamua kuingia ndani ya nyumba. Watu wawili ambao hawakuwa na silaha yoyote wakausukuma mlango na kisha kuingia ndani. Wawili waliokuwa na bunduki walibaki nje na huku walikuwa na linda. Bunduki za udunguaji za makachero wa SNSA ziliwekwa tayari. Amri ikatolewa, zikaachwa risasi mfululizo. Wale watu wawili waliokuwa wamebaki nje ya nyumba wakilinda walianguka chini na kufa pale pale. Salamu ya kishindo cha mwanguko iliwafikia watu waliokuwa wameingia ndani ya nyumba. Mmoja si akatoka nje ili kusudi kuchungulia ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Alipigwa risasi ya kichwa kweli kweli na kuangukia ndani ambako alikuwa ametokea. Kutoka kwenye gari walitoka watu wengine watatu wakiwa na bunduki. Kiwewe kilikuwa kimewaingia. Wakati mbio kuelekea kwenye ile nyumba na bunduki zikiwa mkononi ili kusudi kuwapatia msaada wenzao. Lakini makachero wa SNSA ambao walikuwa huku vichakani walikuwa makini kweli kweli. Wakaibuka na kisha kuwashambulia kwa risasi za mbali wale jamaa. Wote wakaramba ardhi kuonyesha kwamba walikuwa wamefikwa na umauti. Haraka haraka sasa makachero wa SNSA wakakimbia mpaka kwenye ile nyumba. Gaidi ambaye alibaki ndani akitafuta sanduku jeusi aliposikia vishindo vya watu walikuwa nakuja upande wake, akachungulia kupitia tundu kujua walikuwa ni akina nani. Aliona watu ambao hakuwa anawajua kabisa wakiwa na bunduki walikuwa nakuja upande wake. Akatoka upesi ili kusudi akimbie.
Lakini kwa bahati mbaya alikuwa ameshachelewa, kwa sababu tayari makachero wa SNSA walikuwa mbele yake, akawekwa chini ya ulinzi. Waliwapekua wale magaidi wote waliokuwa wamekufa, pia wakakuta hakukuwa na kitu chochote zaidi, walikuwa na pakti za sigara tu. Wakalikagua pia gari lao, wakakuta lilikuwa na nembo ya kampuni ya kitalii ya Swala Safaris. Wakawajulisha SNSA makao makuu pamoja na namba zile za gari pia, na kisha wakamwingiza yule gaidi waliyemkamata kwenye gari lao na kisha kuondoka naye. Gari ambalo walikuwa wamekuja nalo hawa magaidi likaendeshwa na mmoja kati ya makachero wa SNSA. Wakiwa njiani wakajulishwa kwamba hakuna kampuni yoyote ya kitalii iliyosajiliwa kwa jina la Swala Safaris. Kama haitoshi, hata namba za usajili za gari hilo pia zilikuwa ni namba za bandia kabisa. Hakuna gari lolote lililokuwa limesajiliwa kwa namba kama hizo. Tukirejea sasa huku katika ukumbi wa KICC, helikopta tatu za makomando kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania zilikuwa zinawasili katika paa la jengo la KICC. Walianza kushuka kwa kamba makomando hao walikutana na Papi Gosugosu ambaye huyu alikuwa katika eneo la juu kabisa akiwasubiria. Mifumo yote ya kamera tayari ilikuwa chini ya SNSA, kwa hivyo waliweza kuwaongoza makomando vizuri kabisa kuingia ndani ya ukumbi bila tabu kabisa. Papi Gosugosu akamwingiza Fabrice Kayembe katika moja ya helikopta ambazo zilikuwa zimekuja na wale makomando. Waliondoka naye ili kusudi kumwaisha hospitali kwa sababu hali yake haikuwa ni nzuri kabisa. Gosugosu akarejea ndani na kumfuata Agai. Milio ya helikopta iliwastua kweli kweli magaidi ambao walikuwa ndani, huku gaidi mmoja si akajaribu kuwasiliana na mkuu wao kujua kinachoendelea ni kitu gani. Kila alivyokuwa anajitahidi kuita kupitia redio zao maalum za mawasiliano hakuwa anapata kabisa majibu. Aliwafuata wenzake kwa lengo la kujaribu kuwasiliana na mkuu wao, lakini kila ambapo walikuwa wanajaribu kuwasiliana na mkuu hawakuwa wanampata kabisa. Gaidi mmoja alitoka kwa lengo la kumfuata kiongozi wao, lakini hakufika mbali. Alitandikwa risasi ya kichwa kutoka kwa moja kati ya bunduki za makomando aliyovamia katika eneo la ukumbi. Kazi ilikuwa imeanza kutoka kwa makomando wa Tanzania. Agai, una uhakika kwamba umempekua vizuri kabisa kiongozi wao na kuipata ile flash? Gosugosu alikuwa anauliza vile swali. Nimempekua ndio Gosugosu, lakini sijafanikiwa kabisa kuipata flash, wala sijui kabisa itakuwa imefichwa wapi. Agai alikuwa anajibu vile swali. Lakini tulikuwemo ndani ya chumba kile na tukamwona kabisa alikuwa anaweka ile diski mfukoni mwake na kuondoka. Kwa hivyo tunatakiwa kuwapekua magaidi wote, inawezekana kuna mmoja atakuwa amepewa hiyo flash. Gosugosu alikuwa anazungumza vile. Kazi ya kuwapekua magaidi wote waliowaua ilianza upya. Hata hivyo hawakupata chochote kile. Risasi zilikuwa zinarindima ndani ya jengo wakati makomando wakiendelea tu kupambana na magaidi. Vikosi vingine vya jeshi viliingia ndani ya jengo kupitia geti kuu la nje. Lengo lilikuwa ni kuongeza nguvu ya mapambano zaidi. Iliwachukua dakika kama 30 kwa vikosi vya jeshi kukomboa ukumbi wote wa KICC ambao huu ulikuwa umeshikiliwa na magaidi kutokea asubuhi. Magaidi wote waliokuwa wameuteka ukumbi waliuawa na mateka kukombolewa. Ni komando mmoja tu ndiye ambaye alikuwa amepoteza maisha wakati akimdhibiti gaidi ambaye huyu alikuwa anataka kulipua bomu alilokuwa amelivaa katika mwili wake. Kwa umahiri mkubwa kabisa, komando huyu alimdhibiti gaidi huyu kwa kuruka naye nje. Magaidi wote waliouawa walikusanywa sehemu moja, na watu wote waliokuwa wanashikiliwa mateka walitolewa nje ya ukumbi na kuingizwa katika magari kwa ajili ya kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru. Wakati vikosi vya jeshi vikiendelea tu na zoezi la kutegua mabomu yaliyokuwa yametegwa na magaidi ndani ya ukumbi, Gosugosu pamoja na Agai waliendelea tu kuwapekua magaidi wote ambao walikuwa wameuawa. Lakini pamoja na juhudi zao zote za kuwapekua, bado hawakuweza kabisa kuipata ile furashi ambayo ilikuwa imetolewa katika paja la Fabrice Kayembe. Ruby, vipi, unanisikia? Hapa kazi imeshamalizika tayari. Magaidi wote wameuawa, mateka wote wamekombolewa vizuri kabisa, lakini sasa kuna tatizo. Ile flash ambayo alikuwa nayo kiongozi wa magaidi haionekani mpaka sasa. Tumewapekua magaidi wote, lakini hatujaipata kabisa flash. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu, na huku alikuwa anaonekana alikuwa na jambo lilikuwa linamsumbua kichwani. Lakini Ruby, sasa nilikuwa na wazo hapa. Gosugosu aliendelea kuzungumza vile.
Kiwa ndani ya kile chumba, yule mkuu wa magaidi aliondoka na ile flash. Lazima itakuwa imefichwa mahali ndani ya hili jengo ama kuna mtu alikuwa amepewa tu. Naomba ufuatilie kumbukumbu za kamera zote ili kusudi tujue kama kuna mtu yoyote alitoka nayo. Pengine kuna njia ya dharura hapa ndani. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Basi sawa Gosugosu, hakuna shida. Ninafuatilia hilo sasa hivi hapa. Lakini pia hongereni sana kwa kazi nzuri sana mlioifanya. Hakika bila ujasiri wenu nyinyi watu wawili, basi zoezi la kuwakomboa mateka wote lingekuwa ni gumu sana leo. Mheshimiwa Rais amenituma nifikishe salamu zake zote kwenu. Anawashukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya siku ya leo. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Asante sana Ruby. Sisi tunaondoka hapa tunaelekea hospitali ya rufaa ya mkoa kufuatilia hali ya Fabrice. Wakati anaondolewa hapa hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Tukitoka hapo tunakwenda katika ofisi za SNSA kumhoji yule gaidi ambaye amekamatwa kule katika sanduku jeusi. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu, na kisha waliingia katika mmoja ya magari yaliyokuwepo mahali pale. Walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha, hospitali ya Mount Meru. Tukielekea sasa huku katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru, Bwana Fabrice Kayembe alikuwa anaendelea tu kupatiwa matibabu. Bado hakuwa na fahamu mpaka sasa. Madaktari walikuwa wanaendelea tu na jitihada za kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yake Bwana Fabrice. Papi Gosugosu pamoja na Aga Isempa wakaelekeza makachero wawili kutoka SNSA wabaki pale hospitali kuhakikisha kwamba usalama wa Fabrice unakuwa salama. Wao wakaondoka zao kuelekea katika ofisi za SNSA ya Arusha kumhoji gaidi ambaye huyu alikuwa amekamatwa wakati wa zoezi la kulipata sanduku jeusi. Hawakuwa na muda wa kupoteza. Leoni ambaye ndiye mkuu wa SNSA wa hapa Arusha aliwapeleka akina Papi Gosugosu katika chumba ambacho ndicho alikuwa amefungwa gaidi yule ambaye alikuwa amekamatwa. Gosugosu alimtazama gaidi yule na kisha alivuta kiti na kuketi. Jina lako nani? Gosugosu alianza kumuuliza vile swali huyu gaidi, lakini jamaa hakujibu kitu chochote. Zaidi alikuwa anamtazama Gosugosu kwa dharau tu. Na kuuliza swali kwamba jina lako ni nani? Akarudia tena kuuliza swali Papi Gosugosu, lakini huyu gaidi alimtazama tu Gosugosu na kisha akainamisha kichwa chake chini. Gosugosu akapandwa na hasira, akauchukua ubao mfupi uliokuwa sakafuni na kisha kumtandika na usoni. Akaanguka chini pamoja na kiti ambacho alikuwa amefungwa nacho. Agai akamuinua, akamtandika ngumi moja nzito kama ya kilo 10 hivi. Yule jamaa akaanza kutoka na damu puani pamoja na mdomoni, lakini akina Papi Gosugosu wala hawakujali. Jina lako anaitwa nani? Gosugosu aliuliza tena swali. Sura yake haikuwa na masiara hata kidogo bwana Papi. Na kuuliza swali, jina lako unaitwa nani? Alikuwa anazidi kuuliza vile maswali bwana Papi Gosugosu, lakini gaidi huyu aliendelea tu kuwa kimya. Gosugosu aliinuka. Alikwenda kwenye meza ambayo kulipangwa vifaa kwa ajili ya kutesea. Akachukua koleo ndogo, akamwambia Agai amvue nguo zote gaidi huyo. Gaidi ni kweli kabisa akavaliwa nguo. Gosugosu akamsogelea gaidi na bila huruma kabisa akambana gaidi korodani kwa kutumia ile koleo. Gaidi alikumbana na maumivu makali kweli kweli ambayo hajawahi kabisa kuyapata katika maisha yake. Alipiga makelele kwa maumivu makali hayo ambayo alikuwa anapata. Na kuuliza swali, jina lako naitwa nani? Naitwa Harid Mustafa Blaza. Haridi, sitaki kujua kama umetaja jina la kweli ama la uongo. Hayo yatakuja baadaye. Lakini kwa sasa kuna kitu kimoja tu ambacho nahitaji kukijua kutokea kwako. Wako wapi watoto mliowateka? Gosugosu alikuwa anauliza bali swali. Kusema kweli kabisa Blaza, mimi sifahamu kabisa waliko. Narudia tena kuuliza swali bwana Haridi. Wako wapi watoto mliowateka? Ukweli kabisa nakwambia Blaza, sifahamu kabisa wako wapi. Ningewaeleza kila kitu kama ningekuwa najua wako wapi. Mimi ni mtaalamu wa kompyuta tu ambaye Hardi hata hakumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Alinaswa kofi zito kweli kweli ambalo lilikwenda kutoa shavuni mwake. Sitaki hadithi zako mimi bwana Hardi. Na kuuliza swali kwamba wako wapi watoto mliowateka? Gosugosu alikuwa anauliza vile tena swali. Kusema kweli kabisa Blaza, mimi sifahamu kabisa wako wapi.
Alikuwa anazungumza vile Hardi. Gosugosu akachukua kifaa cha kukatia vitu vigumu na kisha kumfuata Bwana Hardi. Alikiwasha kile kifaa mara baada ya kuchomeka kwenye umeme. Kilianza kuzunguka kifaa kile. Na kuuliza swali kwa mara nyingine tena, Bwana Hardi, wako wapi watoto mliowateka? Gosugosu alikuwa anauliza vile swali na huku kile chombo kilikuwa kinazidi kuzunguka. Ni kweli kabisa blaza, mimi hakumaliza hata kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze Bwana Hardi. Gosugosu alipeleka kifaa kile katika bega la kulia. Alikata sehemu kubwa katika eneo hilo la begani. Hardi akalia kwa maumivu makali kweli kweli mara baada ya kipande cha nyama kutoka kwenye bega lake. Gosugosu alikiweka kile kifaa chini. Alichukua chupa iliyokuwa na dawa na kisha kumimina kwenye sehemu ambayo alikuwa ameikata. Hardi alizidi kupiga makelele makubwa kweli kweli kwa sababu alikuwa anahisi mwili wake ulikuwa unaungua moto. Ilikuwa ni mara baada ya kumwagiwa dawa mahali pale ambapo kulikuwa na jeraha. Wako wapi watoto mliowateka? Gosugosu alikuwa anauliza pale tena maswali. Hardi bado alikuwa anaendelea kulia tu na huku alikuwa ananyonga nyonga kwa maumivu makali ambayo alikuwa anayapata. Wako wapi watoto? Gosugosu alifoka vile. Akamshika Hardi shingoni. Hardi, nakwambia ukweli kabisa kwamba mateso hayataweza kupungua, bali yataongezeka zaidi kadri vile ambavyo nazidi kuwa na kiburi. Nataka uniambie wako wapi watoto mnaowashikilia mateka. Nieleze waliko watoto nikutoe katika mateso makali ambayo utaendelea kuyapata hapa. Sifahamu kabisa blaza. Alikuwa anazungumza vile Hardi na huku alikuwa anatetemeka mara baada ya kumwona Gosugosu alikuwa ameshikilia kisu kikubwa kikali. Ni nani alikutuma uende katika ile nyumba kule ambako umekamatwa? Gosugosu alikuwa anaendelea kuuliza maswali yake, lakini Hardi alikuwa kimya tu. Na kuuliza tena swali kwamba ni nani aliyekutuma uende katika nyumba ambako ndiko umekamatwa? Gosugosu akarudia tena kuuliza swali, lakini bado Bwana Hardi alikuwa anaendelea kuwa kimya tu, hali ambayo ilimghadhabisha kweli kweli Papi Gosugosu. Hardi, nafikiri kwamba bado hujanijua vizuri kwamba mimi ni nani. Mimi ni mtu mkatili kuliko wakatili wote ambao umeshawahi kuwajua katika dunia hii. Na ili kuonyesha ukatili wangu uko vipi, sasa na kuondoa uume wako sasa hivi hapa. Alizungumza vile Papi Gosugosu na huku alikuwa ananyosha mkono ambao ulikuwa na kisu kikali. Hardi alipiga kelele kweli kweli kuomba asimkate. Usinikate tafadhali blaza, nitazungumza. Sema haraka mshenzi mkubwa wewe. Nani alikutuma katika ile nyumba ambako ndio umekamatwa? Ulitumwa nini na watoto wako wapi pia? Gosugosu alikuwa na unguruma kweli kweli kama simba. Nilitumwa na Sultani Jabiri blaza. Sultani Jabiri? Ndio. Ni nani wa Sultani Jabiri? Ni mfanya biashara mkubwa sana wa madini hapa mjini Arusha. Mimi ni mfanyakazi katika kampuni yake Blaza inayojishughulisha na kutengeneza programu mbalimbali za kompyuta. Alikuwa anazungumza vile Hardi na huku alikuwa anatetemeka. Alikutuma kitu gani katika ile nyumba? Nilituma tu kwenda kuchukua sanduku jeusi Blaza. Alinipatia watu niende nao ambao siwafahamu kabisa mimi. Na ni kweli kabisa tulielekea kule kwenye ile nyumba na ndipo nilipokamatwa mimi. Alikuwa anajibu vile Bwana Hardi. Alikueleza ile sanduku jeusi lina kazi gani? Hapana Blaza, mimi hakunieleza kabisa. Alikuwa anataka tu nikalichukua na kisha tuje kulifanyia kazi. Na watoto mliowateka wako wapi? Gosugosu akarudia tena kuuliza swali lile la msingi. Hardi alibaki kimya tu kwa mara nyingine tena, lakini Gosugosu hakuchoka. Akauliza tena swali hilo hilo kwamba watoto waliowateka walikuwa wapi? Lakini bado Hardi alikuwa anaendelea tu kukaa kimya. Gosugosu alimtandika ngumi nzito kama kilo 20. Lakini kama hiyo haitoshi, akaukamata uume wake barabara kabisa na kisha kunyanyua mkono wake ulioshikilia kisu kikali juu tayari kwa ajili ya kukatilia mbali. Lakini Hardi alipiga kelele, wako nyumbani kwa Sultani Blaza. Nyumbani kwa Sultani? Ndio Blaza. Huyo Sultani ndio kiongozi wenu? Gosugosu alikuwa anazidi kuhoji vile, lakini Hardi alikuwa kimya. Na kuuliza tena swali, Sultani ndio kiongozi wenu? Gosugosu akarudia tena kuuliza swali. Hardi akainua kichwa chake juu na kisha kumtazama Gosugosu kwa jicho la huruma. Alikuwa anatweta kweli kweli na kisha akazungumza.
Abdul Karim Fadhili Gendi ndiyo kiongozi wa magaidi Blaza. Gosugosu ambaye tayari alikwisha kitoa kifaa cha mawasiliano sikioni alitoka ndani ya kile chumba na kwenda katika chumba cha mawasiliano na kisha alipiga simu makao makuu ya SNSA Dar es Salaam. Halo jamani, vipi mnanisikia? Watoto wako katika nyumba ya Sultani Jabiri, mfanyabiashara mkubwa wa madini hapa mjini Arusha. Narudia tena kusema kwamba watoto wako katika nyumba ya Sultani Jabiri, mfanyabiashara wa madini hapa mjini Arusha. Hii ni kwa mujibu wa gaidi ambaye tunamshikilia hapa SNSA ya Arusha. Na kiongozi mkuu wa magaidi hawa anaitwa Abdul Karim Fadhili Gendi. Gosugosu alikuwa anazungumza bila kuwapatia taarifa wenzake. Sawa, kazi nzuri sana Gosugosu. Basi tunawasiliana na mkuu wa operation hiyo ambaye ni mkuu wa jeshi la polisi nchini ili kusudi aweze kutuma vikosi mahali hapo haraka sana kwenda kuwakomboa watoto waliotekwa. Alikuwa anazungumza vile Maureen Kiaso, mkurugenzi wa SNSA. Sawa, basi mtatujulisha kama watafanikiwa kuwapata watoto hao na kuwakamata viongozi wa magaidi pia. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Pius Mawingu aliendelea kupokea salamu za pongezi kutoka kwa watu mbalimbali na marais wa nchi nyingine hasa za Afrika kufuatia kufanikiwa kuwadhibiti magaidi wote na kuwakomboa mateka ambao hawa walikuwa wanashikiliwa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa KICC. Akiwa kwenye simu akizungumza na mmoja kati ya watu waliompigia, katika simu yake ya mkononi ikaingia simu ya mkuu wa jeshi la polisi. Akalazimika kukata ile simu ambayo alikuwa anazungumza nayo na kisha kupokea simu hiyo ya IGP, mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini. Ebana, kitakachoendelea tukutane katika sehemu ijayo, sehemu ya 5. Simulizi inaitwa Kamata au Ua. Na sasa zoezi na kwenda kuwakomboa watoto ambao walikuwa wameshikiliwa, na kwa mujibu wa gaidi huyu aliyekuwa amehojiwa ni kwamba kuna tajiri mmoja wa madini anaitwa Jabiri Sultani, ndio watoto hao walikuwa wamepelekwa huko kwake. Tunahitaji kujua kwenye lile sanduku jeusi kulikuwa na kitu gani. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tutaanzia hapa hapa ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anazungumza na simu kupongezwa kwa jitihada kubwa ambazo alikuwa amefanya kulimaliza kabisa tatizo la magaidi kuteka ukumbi wa KICC ambamo kulikuwa na watu zaidi ya 300.